Treni hii imekuwa ikifanya kazi kwa miongo mingi, lakini katika miaka michache ijayo kutakuwa na treni na mabehewa mapya katika reli hii mpya. Mradi huu unatazamiwa kubadili kabisa sekta ya usafirishaji nchini Tanzania.
Unapoenda kununua dukani, asilimia 40 ya pesa unayolipa pesa kwa ajili ya usafirishaji au kwa lugha nyingine tunasema logistic cost. Kwa sasa katika mambo ya usafirishaji ni reli pekee ambayo inaweza ikapunguza gharama kwa asilimia 50 pengine mpaka 60.
Inajengwa kwa awamu tano. Awamu ya kwanza ya kilomita takriban 300 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro imekaribia kabisa kukamilika. Bandari ya Dar es Salaam haiko mbali sana na kituo kikuu cha reli hapa, na reli hii ambayo inapita katikati mwa nchi mpaka upande wa pili wa nchi, na itakapokamilika itafungua fursa kwa usafirishaji wa mizigo pamoja na abiria kwa nchi zisizokuwa na bandari kama vile Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Treni za zamani zinatumia dizeli. Treni hizi mpya za SGR zitatumia umeme sawa na mfumo ambao utajengwa pia na mataifa jirani hapa Afrika Mashariki. Mbali na kupunguza gharama za usafiri, reli hii mpya pia itaokoa mazingira kwa kupunguza matumizi ya malori.
Mara nyingi ukiangalia kunapokuwa na reli inaweza ikakusaidia upande wa gharama, upande wa kupunguza matumizi ya barabara, na cha mwisho basi ni hiyo upande wa kuhakikisha kwamba miji midogo inakuwa.
Katika miaka 5 iliyopita, Tanzania imejikita kwenye miradi kadhaa mikubwa ya maendeleo ikilenga kufungua fursa za kiuchumi ndani na nje ya nchi hii. Takriban dola bilioni 4.4 zimewekezwa kwenye mradi huu. Je, lini faida itaanza kuonekana?
Ndani ya miaka 15 itakuwa tumesharudisha investment ambayo imesha nini, ambayo tunawekeza sasa hivi. Lakini train lazima iishe kote afu mwanzo operation. Kwa sababu kila sehemu tunakokwenda kuna mzigo.
Huku mradi mpya ukitanda juu ya mradi wa zamani, taifa hili la Afrika Mashariki lina matumaini kuwa hii safari itakuwa ya mafanikio makubwa. Salim Kikeke, BBC News, Dar es Salaam.